Kumsikiliza, kuelewana naye. Wakati mwingine kuna challenges ambazo huwa zinatokea kwa hawa vijana, akija kuoa mwanamke ambaye kampita umri, wengi wanalalamika kudharauliwa, wapo wanalalamika kupigwa, mwingine analalamika nyumbani kidogo tu ananiambia toka na anamfukuza, yani anashindwa kumpa heshima yake kwa sababu tu anamuona, kwa sababu tu kwa kuangalia vigezo vya nini, vya umri.
Sasa huyo atakuwa hajapenda jamani. Ukiwa umependa lazima uhakikishe upendo upo.
Ni ndo hapo ndo maana nasisitiza, mmeamua kuingia kwenye mahusiano na umeamua kumpenda mtu kutoka kwa moyo wako wote, basi mpe heshima yake, nafasi yake kama mme ibakie pale pale, lakini sio anataka kukushauri kitu, anataka kukwambia kitu, ah, kwanza wewe mdogo sana, wewe unajueje? Hebu nyamaza kwanza, acha wakubwa tuongee. Hasa lugha kama hizi zinamfanya mtu ajisikie vibaya. Unafanya maamuzi pale nyumbani umshirikisha, au unamweka mtu wa mwisho kabisa, kisa nini? Umempita umri, au inawezekana pengine umempita umri pia na vitu vingine, pengine pesa au labda pengine vitu vingine. Hasa unamwona kama vile yani, ah, huyu dogo hawezi kunipeleka peleka. Sio kwamba hawezi kukupeleka, naye ana haki. Akikwambia nyumbani rudi saa ngapi, kweli rudi. Au kama ni issue ya kumsikiliza kweli msikilize. Kama unataka kumpa sehemu ya maamuzi, naye atoe maamuzi yake, mpe naye atoe maamuzi. Na ndio maana sasa ya mapenzi ya kweli jinsi yanavyokuwa. Olewa na mtu ambaye umempita umri, lakini nafasi yake ya heshima kama mwanaume, kama baba iko pale pale. Mwanaume yeye ana faida kwa sababu yeye anaenda kumfuata mwanamke ambaye ana interest naye. Shida inakuja kwetu sisi, unajikuta unakubali kwa sababu fulani alikufuata. Unanielewa eh? What if kama sisi pia tungekuwa tuna uwezo wa kumfuata mtu ambaye mimi namtaka, pengine hata hizi changamoto ambazo zinatokea pengine zisingekuwepo, kwa sababu nina uhuru wa kumfuata mwanaume ninayemtaka, namuona kwa sifa na vigezo vyake, huyu mimi atanifaa. Unanielewa? Naweza kweli nikamfuata kwa nia njema, lakini shida iko kwa yule mwanaume kichwani mwake, atanichukuliaje? Wengi wetu tunachukuliwa vibaya. Huyu mwanamke mpaka akanifuata, atakuwa muhuni huyo. Kashafata wangapi?
Kweli.
Unaona, kashafata wangapi? Lakini pengine sio muhuni. Unaona, sio muhuni. Nimekuona wewe, nikaona wewe ni mtu ambaye nikikuangalia wewe ni mtu ambaye unanifaa mimi. Unanielewa? Na ikitokea pengine mwanamke akapata uhuru wa kumfuata mwanaume ambaye alimuona akampenda, akaona mimi atanifaa, mimi naamini mapenzi mengi angekuwa yako katika hali ya utulivu. Shida inakuja ni kwamba tunajikuta tuko kwenye mahusiano na watu ambao wametufuata. Kwa sisi tunakubali kwa sababu ya yale maneno waliotuambia na mazingira ambayo wametuwekea, lakini moyoni, je, tunawapenda?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unanielewa? Yaani unampenda mtu ambaye upo naye, ndio yale uko na mtu lakini mawazo yako kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Unaelewa? Mwingine anasema kabisa mimi kwenye maisha yangu ningempata fulani, mimi ningesettle. Na hapo ameolewa, kana kwamba ningempata fulani, mimi ningesettle. Kwa hiyo hii pia inakuja kuleta shida kidogo kwa sababu tuko na watu ambao sio ambao tunawataka sana, lakini kwa sababu walikuja wakatumia nguvu nyingi, wakatumia mbinu nyingi, wakatumia akili, na sisi tukajikuta tunawakubali. Wengi wanakuja kuwashukuru wazazi wao baadaye. Wengi sana.
Kwamba ulinishauri vizuri.
Mama au mama ningejua ningekusikiliza, au baba ningejua ningekusikiliza. Unaona ya.
So yani kwa wao kutokututia sisi ile hamasa ya kwamba lazima uolewe na mtu mwenye umri mkubwa, imefanya hata wakati mwingine unakuwa uko kwa siri na mtu ambaye unahisi ni sahihi, sawa, ni mwanaume ambaye yuko chini ya umri wako, wewe uko naye kwenye mahusiano, lakini angalau ungekuwa umempeleka nyumbani, wakamuona, wakazungumza naye akiwa kama mzazi, anaweza akajua huyu ndiye au huyu siye. Kwa hiyo lile ungekuwa umeliepuka mapema kwamba kama siye, usingekuwa umepoteza muda. Hatimaye sasa
Sasa kwa wazazi wetu hapo, asilimia kubwa wanapenda kijana ambaye ni mtu mzima. Wanapenda mtu ambaye ni mtu mzima, yani unavyopeleka kwa mwanamke, anapopeleka mchumba nyumbani, wanapenda wewe yule mwanaume awe mtu mzima. Na pia kwa mwanaume unavyopeleka mchumba nyumbani, wanapenda yule binti anayepelekwa pale awe katoto kasichana, ikawe kasichana.
kasichana
Yaani anaweza kama msichana mdogo afu kashazaa, bado ni shida. Unanielewa? Anataka kasichana baba huyu hajawahi kuolewa, hajawahi kukaa na mtu, hana mtoto, ndio mzazi anaona huyu ndo anayefaa. Lakini unaweza kupeleka msichana ambaye ameshazaa hata watoto watatu, lakini bado akawa ni mke bora zaidi kuliko hata huyu ambaye hajazaa mtoto. Ila wazazi wao ndo wanaangalia zaidi hiyo. Na pengine kuna sababu ambazo zinawapelekea wao waone huyu anafaa. Unanielewa eh? Ila pia ndio tunakuja hapo unajikuta unamuoa mtu ambaye sio uliokuwa unamtegemea, unaolewa na mtu ambaye sio unayemtaka.
siye, yeah.
Unaweza kata na maboyfriends wawili na pengine huyu mwingine unamwona sababu huyo bwana hapana, kimama anakwambia huyo ndio anayefaa kwa vigezo vyake yeye. Unaona? Kwa sababu unaingia kwenye ndoa sawa kufurahisha wazazi, kufurahisha jamii, kufurahisha ndugu.
Huyu amekukuta una hela zako, atakwambia nini?
Kwanza mtoto kwanza umempita miaka 10.
Atakuongezea nini?
Sasa nani ni baba kwenye nyumba? Swala la umri sidhani kama ndio linaleta ubaba kwenye nyumba. Ni maelewano, mapenzi, upendo, afu nafasi ya mtu inakuja pale pale moja kwa moja bila hata kuanza kuijadili nani ni baba nani ni mama.